Mimi Said Shaibu Mussa naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Said Shaibu Mussa naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Said Shaibu Mussa naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wangu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Aisha Salim Amour naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Aisha Salim Amour naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya Katibu Mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Aisha Salim Amour naapa kwamba katika kazi yangu ya Katibu Mkuu kwa vyovyote vile sitotoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hiyo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ndani ya serikali tunayo malengo ambayo tayari yameelekezwa. Kwa hiyo jukumu letu kama timu ya watendaji ni kwenda kufanya kazi kwa bidii. Tunatarajiwa kukamilisha maelekezo yote ya Mheshimiwa Rais na maelekezo yote ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwa kila nafasi, ikiwemo na nafasi zenu. Kwa upande wako Mheshimiwa Samia Amour, unaingia kwenye wizara ambayo inatarajiwa kwa kiasi kikubwa na Watanzania kwenye sekta ya ujenzi na uchukuzi, ambako shughuli mbalimbali zinaendelea. Kwa uzoefu wako tunaamini sasa unaweza kuimarisha utendaji, nawe kama mtendaji mkuu kwenye ndani ya wizara tunatarajia mafanikio makubwa, na Mheshimiwa Rais ana imani nawe, na sisi tutakuunga mkono katika kutenda kazi zetu za kila siku. Maelezo thabiti tutapata kwa Mheshimiwa Waziri na wale walioko ofisini, tunaamini watakupa ushirikiano, na mimi kama mtendaji mkuu ndani ya serikali na kuahidi kukupa ushirikiano wa hali ya juu. Mheshimiwa Balozi, umekamilisha kiapo, tayari unaenda kwenye nchi uliyopangiwa. Nchi inayokwenda na Tanzania tuna mahusiano ya muda mrefu kidiplomasia, kisiasa, kiuchumi na yale yote ambayo utaona yanafaa kuunganisha nchi yetu na nchi ya Kuwait. Tuna mkakati ndani ya serikali kuimarisha uchumi. Nadhani ndio jambo kubwa ambalo sasa tunaliwekea nguvu, kwa sababu uchumi ndio jambo ambalo linatusaidia sisi kuimarisha huduma za kijamii hapa nchini. Nenda tambua kazi zilizoko, mahusiano yetu, endelea kujikita kwenye maeneo hayo, kutumia fursa zote zilizopo kwenye nchi ile ili taifa letu liweze kunufaika. Pamoja na maelekezo ambayo tutapewa na kiongozi mkuu wa nchi, basi utaenda kufanya kazi zako vizuri.
Muhimu nafikiri kwanza ujikumbushe takwimu muhimu kuhusu taifa letu. You have to know the facts za Tanzania, ujue vipaumbele vyetu, lakini vile vile ukatafute taarifa muhimu kuhusu nchi ambako Unakwenda kutuwakilisha. Najua ka nchi kale ni kadogo lakini tajiri sana. Kwa hiyo ni nchi ya tano kwa utajiri duniani. Sasa huko kuna fursa nyingi za uwekezaji wa wananchi wa Kuwait hapa Tanzania upande wa biashara, sekta za uzalishaji, sekta za huduma na pia miundombinu. Lakini nitangulia kusema uzijue vipaumbele vya Tanzania na fursa ambazo tunazo. Nini tunaweza tukapata kutoka kule Kuwait. Najua wao ni mahiri sana, uchumi wao ni wa sekta ya gesi na petroli. Kwa hiyo muangalie huko tunavyoweza kunufaika na petrochemical industry, LNG ambayo tunahangaika sasa kujenga, lakini ni wazuri pia kwenye waste water treatment, upande wa renewable energy. Lakini pia tunafahamu wana ardhi ndogo sana ya kilimo. Kwa hiyo kuna fursa ya mazao yetu kwa maana ya soko na hata mifugo. Mboga mboga nyingi wanaagiza nje, nyama, maziwa na matunda. Kwa hiyo uende ukawafanyie kazi wa Tanzania katika maeneo haya. Lakini pia kwa utajiri wao, Kuwait ni fursa nzuri sana ya mitaji. Tunajua Kuwait Fund wamekuwa wakitupatia fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali. Basi na wewe uende ukachochee huko tupate zaidi. Lakini kuna Kuwait Sovereign Wealth Funds, nako huko pia ni fursa, wanawekeza katika nchi zinazoendelea. Lakini pia Kuwait ni wazuri sana upande wa utafiti wa kisayansi, scientific research na technology. Basi ukatafute huko nafasi kwa Watanzania au nafasi za kushirikiana nao kusomesha vijana wetu. Yako mengi, lakini na hakika viongozi wa sekta husika watakuongoza vizuri zaidi. Na kwa upande wa katibu mkuu ujenzi, wewe sasa ni afisa mhasibu, accounting officer wa sekta hii muhimu sana kwa uchumi wetu, lakini ndiyo sekta inayotumia fedha nyingi sana. Kwa hiyo napenda nikuase toka mapema ukasimamie matumizi ya wizara ile. Hizi pesa za Watanzania tunazohangaika kuzikusanya basi zikatumike vizuri. Ukasimamie efficiency ya taasisi zilizo chini ya wizara ikiwemo TANROADS, kuhakikisha ubora wa barabara na miundombinu mbalimbali, madaraja. Lakini pia taasisi zote.
Wanafunzi wote wa vyuo vya kati na juu nchini, muhula wa masomo sasa umewadia. Mnakumbushwa kukamilisha usajili wenu katika vyuo vyenu ili kupata kadi za bima ya afya ya NHIF. Kadi hizi zitawezesha kupata matibabu mnapokuwa chuoni, wakati wa likizo na wakati wa mafunzo kwa vitendo, yaani field. Mchango kwa mwaka ni shilingi 50,400 tu. Mwanafunzi, kumbuka ni bima ya afya ya NHIF tu ndiyo itakayokuwezesha kupata huduma bora za matibabu popote nchini. Ni rahisi, fika katika ofisi ya mshauri wa wanafunzi, yani Dean of Student wa chuo chako na kukamilisha usajili wako, na kisha utapatiwa utaratibu wa malipo ya mchango wako. Utakapokamilisha hayo, kadi yako utaipata katika ofisi ya Dean. Kwa maswali na maoni, tafadhali tupigie kituo cha huduma kwa wateja 0800110063 bure. Kumbuka, kitabu bila bima ya afya hakipandi. Tangazo hili limeletwa kwako na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF.